Kama ambavyo amemjalia kila mmoja wetu kuishi katika ulimwengu wa sasa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Mama Bikira Maria, na tunapomshukuru Mungu kwa sababu ya Mama Bikira Maria, tunamshukuru pia kwa sababu ya originality za kwetu. Kila mmoja na originality ya kwake na kila mmoja amezaliwa mahali fulani katika ulimwengu huu. Hivi tunamshukuru Mungu pamoja na Mama Bikira Maria kwa zawadi ya maisha, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupenda upeo hata kutujalia maisha haya ambayo mimi na wewe tunayo hapa ulimwenguni. Hivi basi, pamoja na nia nyingine nyingi ambazo tunazo, tukumbuke leo hii kuwaombea pia wazazi wetu, tukumbuke pia kuziombea familia zetu, lakini pia tusisahau kuwaombea na walezi wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha pamoja na mama yetu Bikira Maria. Na sasa ndugu zangu, tukitambua ya kwamba tu wakosefu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo katika kitabu cha nabii Mika. Bwana asema hivi: sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi, yeye ametuhusuru. Watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe, Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria, Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana. Mtakatifu Irenaeus anatujia na kauli hii, the glory of God is man fully alive. Mwanadamu ambaye anaishi katika ukamilifu wake, mwanadamu ambaye anaishi katika integral human being, katika aspect zote za formation. Mwanadamu anapokuwa fully grown up, huyu mwanadamu anakuwa amekamilika na anampendeza Mwenyezi Mungu zaidi. Mwanadamu ambaye anakuwa vizuri spiritually, intellectually, academically na physically, katika aspect zote za formation, mwanadamu ambaye anakuwa katika mihimili hiyo ya formation, mwanadamu huyu anampendeza sana Mwenyezi Mungu. Daima wengi tunakuwa tukiwa tumepwaya. Unaweza kuwa mkubwa intellectually, lakini kiakili, kwa maana hiyo intellectually uko mkubwa, lakini physically umedumaa. Physically uko mkubwa, lakini spiritually umedumaa. Sasa mwanadamu ambaye yuko fully alive, maana yake anakwenda katika aspect zote za formation, mwanadamu anakuwa amekamilika katika nyanja zote za malezi. Tunawashukuru watu ambao wana mioyo yao wanakwenda kwa Marian spirituality, masista wa Bikira Maria ambao wanafanya utume wa kumfuata Mama Bikira Maria ambaye kwa siku ya leo tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Daima mtu ambaye anakuchaji kwa Mama Bikira Maria anajaliwa pia moyo wa Bikira Maria, Marian spirituality. Anakupatia moyo wake, Ili kusudi uweze kuwapenda watu kama vile ambavyo mwanaye Yesu Kristo anawapenda. Tunafahamu kwamba mara tu baada ya Bikira Maria kupokea mimba ya Yesu Kristo, tendo la kwanza kufanya lilikuwa ni kutoa huduma kwa wahitaji. Ndio lilikuwa tendo lake la kwanza, kukimbia kwenda kuwahudumia wahitaji. Hivi wapo watu ambao wanakimbia mbio na kwenda kuwahudumia watu ambao ni wahitaji, na watu ambao ni wa kwanza kukimbia mbio hizi basi ni hawa masista wa Bikira Maria ambao wanajitoa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba sisi tunapata huduma tunazostahili katika maisha yetu. Mimi pamoja na wewe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi hizi za hawa ndugu ambao wanajitoa kwa namna moja au nyingine. Maisha yetu yana asili yake. Maisha yangu mimi yana asili yake. Maisha yako wewe yana asili yake pia. Kila mmoja maisha yake yana asili, chanzo chake kinafahamika. Mwenyezi Mungu ndiye asili ya wote, lakini sisi wanadamu hatuchagui mahali gani tuzaliwe, hatuchagui nani awe baba, hatuchagui nani awe mama. Ni Mungu anayetuchagulia, sivyo? Mungu ndiye anayekuchagulia wazazi. Hivi choice ya wazazi wako inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anakuchagulia. Mungu anaangalia dunia nzima, anaangalia kila mahali, anakwenda China, Korea, mpaka South Africa, kote anapita. Anasema, let me choose the best mother for Joseph. Let me choose the best father for Junior. Anamchagua baba ambaye ni best kwako. Anaangalia dunia nzima, yule ambaye amekupa ndio baba ambaye amemuona ni best kwako. Hakuna baba anayeweza kuwa bora kwako au mama anayeweza kuwa bora kwako kuliko yule aliye naye hivi sasa. Hivyo unapaswa kupiga magoti na kumshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wako. Wapigieni wazazi wenu makofi. Hao ndio wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewapa, the gift of God. The first gift of God to you is your parents. Na Mungu alikupenda hivi kwamba akaona the best way inayoweza kumlea Joseph akaja kuwa navyotaka mimi ni akipita katika mikono ya hawa watu wawili. Ndio maana akakupitisha katika hawa watu wawili ili kusudi aweze kukulea uweze kufikia hapo ulipo. Na kwa namna ya pekee Bikira Maria naye alichaguliwa wazazi vivyo hivyo ambao ni Yoakim pamoja na Anna. Hawa ndio walioweza kumlea Bikira Maria hata akaja kuwa mama wa mkombozi Bikira Maria. Wewe pia halikadhalika, kuna ukombozi ambao umeubeba ndani yako. Unajua au usijue, kuna ukombozi ambao umeubeba ndani yako. Tulio wengi hatujui kitu gani tumekibeba ndani ya mioyo yetu, tunaishia kufifisha ndoto za maisha yetu, lakini kuna ukombozi ambao umeubeba ndani yako. Unaweza kuwa ni ukombozi wa familia yako, unaweza kuwa ni ukombozi wa jamii, unaweza kuwa ni ukombozi wa taifa na hata dunia. Upo ndani yako, ipo mbegu ya ukombozi ipo ndani yako, lakini usipojua una uwezo kuiharibu hii mbegu. You can destroy everything, you spoil your future, you spoil even the dreams you had. Everything is spoiled. Unapoteza kila kitu katika maisha yako usipojua kutafuta ndoto ya maisha yako. Tunasema kwamba Mungu anapokuleta duniani anakupatia pia purpose, anakupatia lengo la maisha haya. Sawa vijana wapendwa, Mungu anapokuleta duniani anakuletea pia lengo la kuja kutimiza duniani. Hakuna aliyepo duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja ana dhumuni maalumu ambalo anakuja kulitimiza hapa duniani. Hivi basi, unapokuja duniani, muombe pia Mungu akusaidie. Mungu, mission yangu ni ipi duniani? Mission yangu ambayo umenituma. Ukitaka kujua kwamba you have a special mission in the world, ukitaka kujua kwamba una utume wa pekee duniani, angalia fingerprints za kwako. Do you know fingerprints? Do you know them? Where are they? Just show me. Where are the fingerprints? Eh? What are they? Raise them up. Ziko wapi? Fingerprints ziko wapi? Alama za vidole, sio? Hizo alama za dole gumba, sio ni vidole gani? Dole gumba kwa mfano, alama zilizopo katika kidole chako, hakuna mtu ambaye amewekwa nazo tangu dunia ilipoumbwa, na hakuna mtu ambaye atakuwa nazo mpaka dunia itakapokuja kuisha. Wewe ndiye ambaye unazo hizo fingerprints. Kwa maana gani? Kwamba wewe ni wa kipekee. Mungu alispend muda wake, Mungu alitenga muda wake kwa ajili yako, na kwamba wewe ni wa kipekee na hakuna mtu anayeweza kuwa kama wewe. Na hivi basi, unapojiona kwamba wewe ni wa kipekee namna hiyo, unajua kwamba you have a special mission to fulfill in the world. Lazima una mission ya kipekee ambayo inatakiwa kuitimiza katika uso wa dunia. Hivi basi, unapaswa kumwomba Mungu akusaidie kutambua Mission yako ni ipi katika dunia hii ya leo? Kama kijana ambaye umekuja ulimwenguni, Mwenyezi Mungu amekuleta, muombe Mungu akusaidie kutambua mission yako. Changamoto ya kwanza ambayo inatufanya wengi tushindwe kufikia ndoto zetu kama vijana ambao Mungu ametuleta duniani, tunapitia changamoto nyingi, lakini changamoto ya kwanza ni kujipokea. Ni changamoto hii ya kujipokea inawakumba vijana wengi sana, kujipokea. Sema kujipokea. Tunapozaliwa sisi, wazazi wetu wanatupokea kwa furaha, wanakuja na vigelegele, lakini unaweza ukaishi maisha yako yote usijipokee wewe kama wewe, usijipokee wewe katika nafsi yako. Sahau yote katika maisha, sahau kila kitu, lakini usisahau kwamba wewe ni mzuri. Don't forget that. Katika maisha yako yote usisahau kwamba wewe ni special, usisahau kwamba wewe ni mzuri. Kila siku jiambie kwamba at least hata kama watu hawaoni, God has already seen it. I'm handsome. Mimi ni mzuri. Katika maisha yako yote, ikisije kufika mahali ukajichukia kwa sababu ya maisha yako, isije ikafika mahali ukaichukia nafsi yako mwenyewe. Love yourself. Kwa sababu ulimwengu wa sasa, unajua kuna watu wengi wanahangaika. Ukienda huko mtaani, kuna watu wanaishia kuposti picha zao. Ukiingia Facebook, mtu amejipiga picha, amejiposti. Ukiingia sijui Instagram amejiposti kapicha kake, sijui WhatsApp ameposti kapicha kake kwenye status. Anaangalia namba za viewers pale chini na likes wanazomwekea pale chini. Watu wangapi wamedondosha likes zao, wangapi wamedondosha comments. Akiona hakuna hata mmoja ambaye amelike, ananuna. Anasema so I'm not good, mimi sio mzuri kwa sababu hakuna aliyelike picha yangu. No, msifikie hatua ya kusema kitu cha namna hiyo. Sawa kijana? Sema hivi, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hauhitaji comment ya mtu kwamba kujua wewe ni mzuri au wewe sio mzuri, wala hauhitaji wazo la mtu ili ujue kwamba wewe ni mzuri au sio mzuri, kwa sababu jinsi ulivyo tayari ni wazo la Mungu. You don't need someone's opinion. You are already the opinion of God to be the way you are. Hivyo hauhitaji opinion ya mtu mwingine kujua kama wewe ni mzuri au sio mzuri. Sasa opinion ya Mungu inakuwaje mbaya? Wazo la Mungu linakuwaje mbaya? Eti kijana? So namna ulivyo ndio wazo la Mungu. Mungu alifikiria akaona the best way naweza kumuumba Joseph ndivyo hivi alivyo. Kama alivyoweza kumuumba Mama Bikira Maria vile alivyokuwa, ndivyo hivyo na wewe pia alivyokuumba kwa namna hiyo. Akaona the best way ninavyoweza kumuumba huyu ni hivi alivyo. Hivi unapaswa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya nafsi. Ni zawadi ambayo wengi hatuipokei zawadi ya nafsi zetu. Wengi wanakata tamaa, wengi wanaishia kujinyonga, ni kwa sababu ya nini? Hawazipokei zawadi za nafsi zao. Ndio maana Mzaburi anasema ya kwamba nitakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Zaburi ya 139 inatuambia maneno haya. Nitakushukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hivi basi, mteja wa kwanza wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Kabla ya watu wengine kuja kukupenda, you have to love yourself. Unatakiwa ujipende wewe mwenyewe kwanza. Unapojipenda wewe, watu wengine wanakupenda wewe. Ndio maana wanasema kwamba Yesu alitupatia kipimo hiki akasema kwamba mpende jirani yako kama hujipendi, kama nafsi yako hauipendi, maana yake huwezi pia kuwapenda jirani zako. Kumbe kipimo cha kwanza, you have to love yourself. Jipende mwenyewe, sawa? Unapaswa kujipenda mwenyewe kwanza. Ukishajipenda mwenyewe na nafsi yako, unaweza kumpenda jirani yako vema. Hivi mteja wa kwanza wa nafsi yako, kabla ya mtu mwingine yoyote, mteja wa kwanza wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Wengi tunakuwa wateja wa nafsi za watu wengine. Unaweza kuishia kuiga maisha ya watu wengine, ukaishindwa kuishi maisha yako na ndoto zako mwenyewe. Ndio maana tunasema kwamba live your dreams, ishi ndoto zako, tambua wito wako na ung'ang'anie hapo. Usitake kuishi maisha ya mtu mwingine, na wala isije ikafika mahali ukafikiri kwamba nafsi yako ni mzigo. Mwenyezi Mungu alivyo ajabu, hajakupatia nafsi yako kama mzigo mzito ambao unaweza kushindwa kuubeba mwenyewe. Kuna baadhi ya changamoto tunapitia katika maisha ambazo zinakuwa ni shule kwetu na zinatufundisha Mapito ambayo tunapita katika maisha yanatuachia alama isiyofutika katika maisha yetu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu yote, kwa sababu nafsi zetu sio mzigo, ni darasa. Hivi basi, unapoona Mwenyezi Mungu amekupatia kitu fulani ambacho ni kizito, mshukuru Mungu na umsifu kwa sababu amekuona wewe ni shujaa ambaye unaweza kubeba hilo tatizo. Maana yake ni kwamba ameona wengine ulimwengu mzima, hilo tatizo ulilonalo wewe, ameona wewe ndio unaoweza kulibeba, wewe ndio shujaa ambaye unaweza kulibeba hilo tatizo. Hivyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa kukuona wewe ni shujaa kwa kubeba hilo tatizo ulilonalo. Usianze kumlaumu Mungu kwa kusema, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini hivi na hivi? No, don't say that. Mshukuru Mungu, useme nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeniona mimi ni shujaa ambaye ninaweza kupita njia hii na nikalibeba tatizo hili, na ninaamini wewe uko pamoja na mimi. Na daima useme mimi ni role model. Tunatafuta ma role model, sio? Nikiuliza hapa kila mmoja role model wake ni, unaweza kuniambia role model wako, sio? If I ask you who is your role model, can you tell me? Yeah? May someone volunteer to tell me his role model. Aliyeshika leso yuko wapi? Who is your role model? Tell me. Eh? Who is your role model? Tell me. Stand up. By the way, do you have a role model? You don't have? Eh? Who is your role model? Tell me. Stand up. Good. Ameniambia role model wake ni Jesus. Makofi kwake. Role model wake ni Jesus. So after Jesus there is no any other role model, ni yeye mwenyewe. Ma role model wanatudisappoint sana. Kuna wakati role model anaweza kujinyonga, si ndio? Unajinyoka. Role model akijinyoka unafanyaje? So ma role model, every role models wanatudisappoint sana. Kuna wakati wanatukatisha tamaa. So role model wake ni Yesu. Ndio maana ameamua kumchagua Yesu. Asante sana na pongezi kwako. Hivi basi ujione hauna role model mwingine isipokuwa Mungu. Na ikitokea kama ulimwengu unahitaji role model, basi wewe ndio uwe role model. Useme kwamba mimi ndio role model wa dunia, kwa sababu you believe that you are the best creation of God. Wewe ndio creation best ya Mungu kwako. Hivi basi hauna haja ya kuwa na mtu mwingine ambaye unamuita role model, but you have to be the role model of yourself, except God. Tuko pamoja? Be the role model. Na utambue kwamba katika maisha yetu wengi tunashindwa kujipokea katika nafsi zetu kwa sababu pengine hatutambui mission yetu katika dunia. Tunapokuja katika dunia ni kama actors ambao tupo kwenye stage, sawa? Actors ambao tupo kwenye stage. Mungu anapotuleta duniani anatuleta kama waigizaji. Tupo kwenye stage tuna perform. Hivi basi kila mmoja amepewa sehemu yake ya kuperform. Wanafalsafa wa Stoics walikuwa wanatumia namna hii kuelezea fumbo la maisha. Wanasema kwamba wanadamu tunakuja duniani, kila mmoja anakuja kama mwigizaji kwenye stage. Anasema kwamba kuna mwingine anakuja duniani tajiri mkubwa, mwingine anakuja duniani mlemavu, labda hana uwezo wa kuona, ni kipofu. Mwingine anakuja duniani hana uwezo wa kutembea, ni kiwete. Mwingine anakuja duniani ni maskini, hata mlo wa siku moja anawaza atapata vipi. Nyinyi wote ni waigizaji, you are all actors on the stage, mko pale stejini. Wewe usianze kuumia kwamba director amekupangia sehemu gani ucheze. Cheza the best of yourself. Cheza namna ambavyo unaweza kucheza katika sehemu yako. Yaani Mungu amekuleta ili ucheze kwa sehemu yako kwa vile ambavyo unaweza kuicheza kikamilifu. Ukiicheza sehemu yako kikamilifu unaipata mbingu. Ila ukianza kuona kwamba mimi nastahili kucheza sehemu ya mtu fulani, tayari umeikosa mbingu. Kila mmoja wetu yupo kwenye stage, ana perform kadiri ya nafasi yake. Cheza nafasi yako vizuri. Ukicheza nafasi yako vizuri, unaipata mbingu. Usianze kutamani nafasi ya mtu mwingine. Unapotamani nafasi ya mtu mwingine, unaweza ukapoteza hata nafasi yako nzuri ulionayo. Ila mwisho wa siku, mwisho wa maisha yetu tutagundua kwamba si duniani wote tulikuwa ni waigizaji. Hakuna mwenye uhalisia hata mmoja. Hakuna mwenye uhalisia hata mmoja wa maisha yake, kwa sababu wote ni waigizaji.
Unaweza kukuta hapa duniani uko vizuri kwa namna nzuri za maisha, katika aspect zote za maisha, lakini ukamsahau Mungu. Baada ya kufa kwako unajikuta kwamba kama ulikuwa na mali nyingi, unajikuta kwamba you have nothing on your hands. Zile mali hazipo. Tunakumbuka ile habari ya tajiri Lazaro, tajiri na maskini Lazaro. Tajiri alikuwa na mali nyingi duniani, lakini baada ya kufa alijikuta hana chochote mkononi. Kwa maana gani? Alisahau kama yeye ni actor, yuko duniani kama mwigizaji. So you have to play the best on your position. Mahali ambapo umechaguliwa ucheze kama kasti yako, cheza hapo na umtukuze Mwenyezi Mungu. Hii ni nafasi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia tulio wengi kujipokea. Hivi basi hapo nimezungumza ya kwamba sahau vyote, lakini usisahau kwamba wewe ni choice ya kwanza. Kitu cha pili, jitunze. Kijana, jitunze. Mwambie jirani yako kijana, mwambie kijana, jirani yako, mwambie kijana jitunze. Jitunze. Moja ya viumbe ambavyo vimewahi kujitunza vizuri sana ni Mama Bikira Maria, the Blessed Virgin Mary. Alijitunza kwa namna ambayo hata Mungu akapenda aje atunzwe na yeye. Kwa jinsi Bikira Maria alivyojitunza, alivyotunza ubikira wake, alivyojitunza kwa maisha yake na mwenendo safi, hata Mungu akabisha hodi kwake. Mama, naomba hodi nije nitunzwe na wewe. Unaweza ukafikia hatua hiyo ya maisha, yaani umejitunza mpaka Mungu anatamani aje umtunze. Mungu anatamani aje atunzwe ndani ya moyo wako. Hii ni namna ambayo labda vijana wengi tunasahau. Kama kijana, jitunze. Una potentialities nyingi, una mambo mengi mazuri ambayo ulimwengu unahitaji kunufaika kutoka kwako. Ukishajipokea nafsi yako, tunza hiyo hazina ulionayo. Usikubali kupoteza hazina na uzuri uliomo ndani yako. Tunza vizuri sana, jitunze. Familia ya Mr. and Mrs. Msuka niliwapatia vitabu vya Wisdom Stories. Do you have them here? How many have read it? How many have read it? Okay. Katika kile kitabu naomba nitolee the last story. Kama mtu ambaye amesoma kile kitabu chote akakimaliza, I have the last story for you. Katika ile story ya mwisho inaitwa The Illusion of What? The Illusion of Reflection. Ile ni story ya mwisho kabisa ya kile kitabu. Ile story inasema kwamba alikuwa mfalme mmoja. Yule mfalme alikuwa na binti yake, akamnunulia binti yake chain ambayo ilikuwa ni ya thamani kubwa sana, chain ya dhahabu. Ile chain ya dhahabu, baada ya muda si mrefu, binti amezunguka zunguka huko mtaani, amerukaruka huko, akaipoteza ile chain. Na ghafla furaha ya binti yule ikaondoka. She was not happy anymore. Akaanza kulia kwa baba yake, "Daddy, I've lost the chain, where is it?" Anaanza kulia kwa baba yake. Basi baba yake naye kwa sababu anampenda binti yake, naye furaha yake ikatoweka. Akatangaza kijiji kile, akasema ya kwamba chain ya binti yangu imepotea, lakini natangaza donge nono kwa yule ambaye ataipata hiyo chain aniletee hapa, ili kusudi binti yangu aweze kuwa na furaha tena. Akatangaza donge nono ya kwamba atakayeleta chain nitampatia nusu ya ufalme wangu, nitampatia nusu ya ufalme wangu. Kijana mmoja wakati ametoka katika matembezi yake, naye alipata hiyo habari kwamba mfalme anahitaji kitu cha namna hiyo. Alikuwa anatembea kando kando ya mto fulani. Ule mto ulikuwa unatoa maji taka kutoka kwenye ule mji unapeleka baharini. Sasa alipokuwa anapita katika daraja, akaangalia pale chini kwenye ule mto, ghafla akaiona ile chain ndani ya maji, yale maji machafu, akaiona ile chain, akasema, nao shida zangu zimekwisha, sasa hapa nimepata nilichokuwa natafuta. Akaingiza mkono wake ili aikamate ile chain. Ameingiza mkono wake tap, anatoa mkono nje, ameishia kulowesha mkono wake tope na uchafu, hakukamata chain. Akarudi nyuma, akasubiri maji yakatulia, akaikadiria tena ile chain, akasema sasa nitakwenda kwa nguvu nikainyakue. Akaingiza tena mkono kwa kasi, Alipoingiza kwa kasi hakukamata chochote, ametoa mkono umechafuka zaidi. Akasema itakuwa iko ndani sasa. Hapa ngoja nitoe kaush, akavua shati, kavua kaush, kavua na suruali. Kaingiza miguu mpaka miguu kwenye magoti huko. Akakamata tena, anatoa mikono nje hapa kishoti. Akasema, what is this? Jamaa mmoja akaja, alikuwa anatoka naye alikuwa anatoka kule kijijini kwenye ule mji, anakuja sasa naye anapita njia ile ile. Akamwambia, brother, vipi mbona unahangaika kwenye maji machafu haya kwa nini? Bwana yule akasema, huyu bwana asinishtukia, akasema ni time hapa, akachukua hii chain. Akamwambia hamna lolote. Niko tu hapa na zula zula hapa, kuna samaki kambale nataka kukamata. Hamna lolote. Basi yule bwana akamwambia, niambie naweza kukusaidia. Lakini akamwambia, kwa jinsi ninavyohangaika hapa anaweza kunisaidia. Hebu ngoja nimwambie tu. Akamwambia msubiri maji yatulie. Maji yakatulia, akasema unaona ile chain pale? Akasema ndio naiona. Nimejitahidi hapa, nimeshaogelea mwili mzima sijapata ile chain. Akamwambia, kijana, hebu tazama juu ya mti. Akatazama juu ya mti, akaiona ile chain. Kumbe ilikuwa ni reflection ya chain iko juu ya mti. Yeye anaitafuta ndani ya maji. Huyu kijana alikuwa anatafuta chain ndani ya maji, lakini chain iko wapi? Iko juu ya mti. Chain haiko ndani ya maji machafu, chain iko juu ya mti. Huu ni mfano wa maisha halisi kabisa ya maisha yetu vijana. Wengi tunatafuta hiyo dhahabu ndani ya maji machafu, lakini haipo. Furaha ambayo tunaitafuta wengi kama wanadamu, kama vijana tunatafuta, ipo kwenye tope. Wengi tunatafuta kwenye tope kule. Furaha yetu ipo kwa Mungu juu. Furaha yetu iko juu kwa Mungu, high above. Hivyo ukitaka furaha yako usiangalie huku chini. Vya hapa duniani usiangalie. Hakuna kitu kinaweza kukupa furaha ukaridhika hapa. Hakuna. Trust me. Hakuna kitu kinachoweza kukupa furaha duniani hapa ukaridhika. Watu wanajaribu kubadilisha style za furaha. Leo ataamua, ngoja nikacheze basketball, labda nitapata furaha huko. Amecheza lisali moja, ameshasweti, amechoka. Ngoja niende volleyball. Anaenda volleyball, ngoja niende beach. Niende wapi? Ameshakuwa bored. Anabadilisha tu kama vile apate furaha, lakini huwezi kupata furaha yako hapa duniani. Nanyi pia msitafute furaha yenu hapa chini kwenye maji machafu. Mtachafuka bure na mtaishia kupoteza tunu zenu, tunu nzuri ambazo Mungu ameziweka ndani yenu. If you need happiness, look high above. Angalieni juu mtaikuta. Sawa vijana? Furaha iko wapi? Iko juu. Ile story ya mwisho kasomeni tena kwenye kitabu cha Wisdom Stories. Kasomeni story ya mwisho. The Illusion of Reflection. Wengi tunadanganywa sana. Tunatafuta furaha zetu hapa duniani. Hazipo. Utaishia kujichafua na kujichakaza. Kijana, utapoteza ndoto zako za maisha kwa sababu ya kujichakaza. Leo hii utaanza kudanganyika, unaruka fence huko, unaenda wapi sijui huko kwenda kutafuta furaha. Hakuna furaha huko. Utapata mambo ambayo hukutarajia katika maisha na utakuwa balaa katika jamii. Utalaani siku uliyozaliwa. Usifanye hivyo, na badala yake itafute furaha yako kwa Mungu. Kwa Mungu pekee utaipata furaha yako. Tunasema be simple but not cheap. Usiwe mtu ambaye unanunulika kirahisi. Wewe usiwe kila mtu ambaye unapatikana kwa kila mtu. Yaani kama ni huwezi kupatikana kwa kila mtu, wewe sio bamia. Sawa? Wewe sio bamia. Bamia ndio wao inapatikana katika nyumba ya kila mtu. Sasa wewe sio bamia. Kwamba kila mtu anataka kutengeneza mlenda lazima akutumie. Never. Usiwe cheap kiasi hicho. Be simple but not cheap. Watu wanakutafuta, unawakaribia, unaongea nao kwa furaha, but don't be cheap. Wewe usiwe shilingi 200. Sawa? Usikubali kuwa shilingi 200. Mwambie mwenzako mimi sikubali kuwa shilingi 200. Usiwe shilingi 200. Wewe sio kwamba kila mmoja anaweza akakununua unaotaka. Thamani yako ni kubwa, na ambaye anaweza kukulipa thamani yako ni Mungu mwenyewe. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie ili kusudi uweze kufikia ndoto za maisha yako, uweze kuwa mtu wa kutegemewa katika jamii na taifa kwa ujumla. Unayo sehemu moja ya kuelekeza nguvu zako. Kijana mmoja alikuwa anakwenda katika bustani ya matunda. Anakwenda mara ya kwanza anafika, anaangalia matunda ya kuchuma kwenye ile bustani.
Haoni matunda. Miti haina matunda juu, haina matunda, ni majani tu. Mara ya kwanza, ya pili ameenda, akaenda kumlalamikia baba yake, akamwambia, "Daddy, the garden has no fruits, bustani haina matunda." Baba yake akamwambia, "Mwanangu, umeenda mara ngapi?" "Nimeenda mara nyingi tu, bustani haina matunda." Akasema, "Huwa unaangalia wapi?" Baba yake akamuuliza yule mtoto, "Huwa unaangalia wapi?" Akaambia, "Kwani matunda yanapatikana wapi? Si juu? Mimi huwa naangalia juu kwenye matawi kule huwa naangalia matunda." Akaambia, "No my son, matunda hayapatikani juu kwenye matawi. Ukitaka matunda angalia chini kwenye mizizi. Mwagilia maji mti, weka mbolea, automatically matunda yataanguka juu yako. Ukimwagilia mti chini mizizi, ukaweka mbolea pale chini, matunda yatatoka juu na yatakubonda kichwani. Ukitaka matunda usiangalie juu ya mti, angalia wapi? Chini kwenye mizizi, kule ndiko matunda yanakopatikana. Nanyi pia katika maisha yenu, ukitaka pesa usiangalie pesa kama pesa, angalia mizizi ya pesa inakopatikana. Mwagilia, mwagilia kule chini, weka mbolea yako, tenga muda wako, utaona pesa zenyewe zinakudondokea chini juu kichwani huko. Ukitaka pesa katika maisha yako, usianze kuhangaika kuziangalia pesa katika pochi za watu. Hapana, huko pesa hazipo. Pesa zipo kwenye mizizi. Shika kitabu chako, soma, kesha. Ukitoka huko umezunguka, umecheza basket, umecheza volleyball, rudi chumbani, vua shati, kaa pale, weka miguu kwenye maji, anza kusoma. Sawa? Hapo ndiko pesa zinakopatikana. Hiyo ndio mizizi. Mwagilia mizizi hapo, mwagilia mizizi, weka mbolea ya kutosha kwenye hiyo mizizi yako. Mwisho wa siku, baada ya miaka mitatu minne, utaanza kuona pesa zenyewe zinadondoka kichwani huko, mpaka unasema zimekuwa nyingi, zinanikera na kunikera. Shughulika na mizizi, usishughulike na nini? Furaha zote ambazo unazitafuta za hapa duniani, wekeza katika mizizi. Ukiwekeza katika mizizi, yote yatakuja automatically, ipso facto, wanasema Walatini, moja kwa moja mambo yote mazuri yanakufuata. Hivyo tujifunze basi kama vijana, tujifunze kuwekeza katika nini? Katika mizizi. Mwagilieni mizizi mnapotafuta matunda mazuri ya maisha yenu, mnapotafuta the best future of yourself, msiangalie matunda yaliyoko juu, wala msiangalie magari yanayopita pita huko, wala msiangalie sijui mabinti warembo wanaopita pita huko. Hapana, achana nao. Wewe angalia chini, angalia mizizi, angalia mizizi, mwagilia mizizi, na ukimwagilia mizizi, hayo yote yatakufuata. Utakuwa na amani na furaha katika maisha yako yote. You'll be the happiest person in the world, na Mungu atakubariki sana. Kwa nafasi ya mwisho, naomba niwaachieni silaha moja itakayowasaidieni katika maisha. Mnakumbana na vita nyingi, you have a lot of battles to fight, lakini ili muweze kushinda vita yenu, you have to have the SMG gun, bunduki aina ya SMG. Mwambie mwenzako, ninatakiwa kuwa na bunduki aina ya SMG. Unatakiwa kuwa na bunduki aina ya SMG ili uweze kuwasambaratisha maadui ambao wanakufuata katika maisha yako. Tuko pamoja? SMG. SMG ni nini? Sio uende Gobole pale, umeenda pale Dodoma mjini unatafuta gobole. SMG ni nini? The first is S. S stands for study. Sawa? S stands for study. The second is M. M stands for morals. Tuko pamoja? M stands for what? Morals. And the last is what? G. G stands for God. G na stand for God. G inasimama kwa ajili ya nani? Mungu. Hivi hiyo ndio SMG gun inayoweza kusaidia katika maisha yako. Unatakiwa uwe usome, study. Ndio maana maandiko yanatuambia mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana huyo ndio ufunguo wa maisha yako. Elimu shike sana, study. Ya pili ni nini? Morals, maadili. Unaweza kuwa na elimu nzuri, lakini kama huna maadili wewe ni hopeless. Kama huna maadili mazuri hauifai dunia hata kidogo, kwa sababu dunia sasa hivi inaumia kwa sababu ya watu wenye elimu lakini hawana maadili, na Sehemu nzuri ya kuwekeza ni kuwekeza katika maadili. Ndio hichi kitu ambacho masista wenu wapendwa, masista wa Bikira Maria wanawafundisheni, kuwekeza katika maadili. Elimu bila maadili si chochote, ni silaha hatari sana. Elimu bila maadili. Yule mwanasayansi alitengeneza bomu la Hiroshima, alitengeneza bomu kutoka Marekani akalirusha kwenda kuteketeza mji wa Hiroshima na Nagasaki, likaenda kuangamiza ule mji. Alikuwa na elimu kubwa sana, alikuwa na elimu kubwa sana, lakini alikosa jambo moja tu, maadili. Ikawa ni silaha hatari sana ambayo iliangamiza ule mji. Na nyinyi pia mnaweza kuwa na elimu nzuri, lakini mkiwa na elimu nzuri pasipokuwa na maadili, mtaishia kuua watu. Utakuwa daktari, lakini utaishia kuwa mbobezi katika bidhaa ya biashara ya kutoa mimba. Utakuwa daktari bingwa, lakini utaishia katika biashara ya kuuza viungo vya binadamu. Elimu bila maadili ni biashara hatari sana, ni kitu hatari sana na ni silaha mbaya sana. Ndio maana tunawasihi muwekeze katika maadili. You have to invest in morals. Ya kwanza tumesema ni nini? Study. Ya pili ni nini? Morals. Na ya tatu ni God. Usimsahau God katika maisha yako yote, usimsahau Mungu. Mungu ndio destiny ya maisha yetu. Kila kitu unachokifanya hakikisha kwamba unamtangulia Mungu, unamtanguliza Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu. Mungu alikuwepo mwanzo kabla ya yote. Hivi basi na Mungu ayatangulie maisha yenu katika hatua ya kwanza, na atangulie maisha yenu katika masomo yenu, na atangulie maisha yenu katika kila hatua ya maisha yenu. Bikira Maria ambaye hakuwahi kuguswa na dhambi, Bikira Maria ambaye Mungu alikuwepo katika kila nukta ya maisha yake, hakuwahi kumpoteza Mungu hata mara moja, awasaidie na ninyi pia. Mungu awe ndiye dira na Mungu ndiye awe nguzo ya maisha yenu. Mungu mwema awatunze, Mungu mwema awabariki. Na sasa tusimame tupeleke maombi yetu kwa Mungu. Ndugu wapendwa, leo tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria, mama wa Kristo, kiumbe kiteule. Tuombe. E Bwana Mungu,
Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, e Bwana. Utuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, uwasalimishe wagonjwa wa mwili na wa roho, e Bwana. Kwa sala za Bikira Maria kimbilio la wakosefu, wahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana. Kwa msaada wa Bikira Maria aliye msaada wa Wakristo, uwasaidie waumini wote, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Maria malkia wa amani, uyajalie mataifa yote amani na raha, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Maria aliye malkia wa ulimwengu, utuopoe na matetemeko ya nchi, mafuriko na majanga yote, e Bwana. Utupokee kwako mbinguni ili tufurahi nawe na watakatifu wote, e Bwana.
E Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu mama wa Kristo ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kibaba tupate kukupendeza kwa Kristo Bwana wetu.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, ubinadamu wa mwanao utusaidie, ili yeye ambaye alipozaliwa na Bikira hakupunguza usafi wa mama, bali aliutakatifuza kwa kutusamehe dhambi zetu, afanye dhabihu hii tunayokutolea ikupendeze, anayeishi na kutawala Toka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, na askofu wetu Beatus Kinyaiya, na askofu wetu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tuombe. Ee Bwana, kanisa lako ulilolifanya upya kwa mafumbo matakatifu lishangilie linapofurahia kuzaliwa kwake Bikira Maria Mtakatifu, yeye ambaye amekuwa tumaini la ulimwengu mzima na pambazuko la wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mwenyezi Mungu unayeishi milele,